Hello doctor. Samahani bwana, kuna kitu nataka nikuulize hapa. Nilikuwa nasoma soma ile kadi ya wife ambayo amekuja nayo kutoka hospitali ile ya kliniki. Sasa kuna sehemu ambazo mimi sijazielewa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Kuna sehemu imeandikwa kwamba anatakiwa ale milo mitatu, tena ni mlo kamili, na saa ingine anatakiwa ale mlo wa ziada, yaani asusa. Sasa mimi nimeenda kule sokoni, nimeenda kutafuta hiyo asusa. Hiyo asusa nimeitafuta sijaipata. Ila ile milo mingine amekula.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaka?
Ndiyo amekula. Hiyo milo mitatu alokula ni ipi? Amekula wali maharage, kuna muda tena akala ugali na tembele chukuchuku. Alafu jioni jioni ile alikula ubweche marangi rangi, nyie mnaita pilau. Sasa hiyo milo mitatu tayari. Hiyo asusa sasa ndo nimeenda kuitafuta sijaiona. Unasema? Mbona amekula wanga tupu? Wewe unaingizaje mambo ya wanga hapo? Wanga wameingiaje hapo sasa? Ah, ni kwamba ni vyakula vinavyoongeza nguvu. Ah, vya kutia nguvu. Ndo kama hivyo hivyo nilivyovitaja mimi. Hapo sasa nimeelewa. Sasa nielekeze kuhusu asusa. Hiyo asusa ndo kitu gani?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Chakula cha ziada? Chakula cha ziada kama vipi yani? Maanake mimi nimeenda kule sokoni nimeuliza kwa kina mama wote wanasema hawajui asusa. Eh, ndo nini? Kwamba inaweza kuwa chakula chochote chepesi baada ya akijisikia njaa hapa katikati. Inaweza ikawa matunda. Ah, hapo sasa ndo nimeelewa. Yaani nilikuwa najiuliza hiyo asusa ndo kitu gani? Ngo nimefunga safari nimeenda sokoni, nimetembelea masoko kama matatu hivi. Kila ninayemuuliza kuhusu asusa anasema yeye hajui. Ananiambia labda msusa.